Yangu naitwa Mohamed Salo Lida,
Ni mzaliwa wa,
mzaliwa wa Kondoa, lakini nimezaliwa kijiji cha Haubi
ulizaliwa mwaka gani?
mwaka 1959.
Kwa hiyo una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi sasa hivi nina miaka karibu 65.
Okay. Sawa. Mzee Mohamed, mimi nataka tujue kuhusiana na historia ya Kondoa. Naamini nyinyi ni wazaliwa wa hapa. Unaweza ukatupatia historia ya Kondoa, yaani ilikuwaje Kondoa na wenyeji wa hapa? Sisi tunajua ni Warangi, lakini wenyeji wa hapa alikuwa ni nani? Karibu tuanze hapa.
Wenyeji wa Kondoa walikuwa ni Wanyaturu na Waswahili, ndio walikuwa wanaishi hapa kabla Warangi hawajafika hapa Kondoa.
Mm.
Warangi wametoka Haubi na sehemu mbalimbali, na Haubi ndio kitovu cha Warangi, ndio wakaanza kugawanyika. Warangi walitoka Iraki. Baada ya kutoka Iraki wakaendelea wakatua Moshi, Moshi wakaendelea kuja Arusha, Arusha wakatua pale sehemu moja pale Mbugwe. Walipotoka Mbugwe wakazunguka kwenda Handeni. Walipotoka Handeni wakarudi moja kwa moja Busi. Walipotoka Busi ndio wakaja Haubi. Haubi wakakutana na Waburunge. Waburunge wakaanza kuanzisha mambo yao ya kihistoria, namna Warangi waliotumia ujanja wa kuwatoa Waburunge. Walichimbia chura. Baada ya kuchimbia chura chini, wakati analia na Mrangi amejificha mle ndani, anawaeleza Waburunge, hapa sio kwenu. Waburunge waliposikia ile wakasambaa, wakaenda sehemu moja inaitwa Goima huko. Ukitoka Mondo ndio unakwenda Goima, kutoka Goima ndio unakwenda Songolo, Songolo Mbiju, Mbiju ndio unaelekea mpaka Kiteto. Warangi wakawa wameshika Babati na Singida, na hapa sana sana waliishi Wanyaturu, na hapa panaitwa Bolisa. Bolisa waliishi Waburunge. Waburunge baadaye wakaondolewa wakaenda Goima, wakabaki Warangi. Na hapa Warangi walipowabana Wanyaturu, Wanyaturu wakaendelea kwenda Singida hivi, wakabakia Wanyaturu wachache wachache. Hata hapa tulipokaa palikuwa na shamba la mama moja, mtoto wake alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya rais, anaitwa Mganga Yage. Mama alikuwa kiwete hapa, alikuwa analima karanga na mihogo hapa, na nyumba yake iko karibu mkono wa kushoto.